Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, sumu kuvu huharibu karibu asilimia 25 au zaidi ya chakula kinachozalishwa hapa duniani kila mwaka. Kwa hapa Tanzania, mwaka 2016, jumla watu 19 wilayani Kiteto wamepoteza maisha kwa kula kuvu kwa wingi, hali iliyochangiwa na uelewa hafifu wa wananchi hao.
Wanaanza kupiga dawa pale pale, yaani turubai moja hiyo hiyo unapukucha huku wakiwa wanachanganya dawa zile za maji na huku wengine wakiwa wanaendelea kushona. Kwa tathmini ya haraka inaonekana tatizo hili linahitaji sana kubezi zaidi mashambani.
Zile punje za mahindi ziko chini, lile ua liko juu. Baada ya kukomaa, hatimaye kinatoa unga mweusi. Ule unga mweusi mkulima anapovunja yale mahindi akipiga, ule unga unakuwa mweusi unachanganyika na mahindi.
Kufuatia hali hiyo, Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Hussein Bashe imesikia kilio cha wananchi wa Kiteto kupitia kwa mbunge wa jimbo hilo Edward Ole Kaita, ambaye ameomba mafunzo maalum kukabiliana na kuvu hiyo kwa viongozi wa kada mbalimbali.
Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Mtupelekee salamu kwa Waziri wa Kilimo. Alipokuja hapa nilimwomba tufanye semina kwa wenyeviti wa vijiji na mitaa na wajumbe wa halmashauri kuu, ili na wao wapate elimu hii ya sumu kuvu, ili mkienda huko mtaenda kuelimisha wananchi.
Serikali wilayani Kiteto, kwa kuona ukubwa wa tatizo hili, imeonya wakulima wa mboga mboga, huku afisa kutoka Wizara ya Kilimo ambaye ni mwezeshaji wa mafunzo hayo Kasim Msuya akieleza jitihada za serikali kupambana na kuvu hiyo.
Mtu anapiga dawa mboga za majani leo, yaani jioni, alafu kesho asubuhi anamuuzia mteja, anakuja kuleta kuuza wapi? Sokoni. Niwaambie hii kitu ipo.
Mimi siko salama kama mwenzangu mmoja yuko kwenye matatizo. Tukikuona unaendesha gari, mahindi yako haujafunika, faini yake ni kiasi hichi. Kwa hiyo tuta enforce hizo sheria.
Nikiripotia EATV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.